Aishi bien. Alors ntakwambia tu usitoke, usibanduke, ubakie toujours accroché kwenye unatufatiaka, upate na wewe vipindi leo vya bien na utasikia vya bien na utasikia raha sana. Ni de Bouche à Bouche toujours présenté par le Général Fox na niko na Tony Lepro kuma kamera. Tunakwambia sai sai Bakristu na Barasta banani banakwaka na upendo, usitoke. Watazamaji wapenzi wa City Cobra TV, gisi tu nilibambia pale mwanzo kwa introduction, leo tuko naongelea topic inasema difference gani iko katikati ya barasta na bakristo. Banani kati yao ndio banakuwa na upendo, banani hao banajua ishi mu communauté na banani hao banasaidiana hapo kwao. Alors ndio maana tulitembeza kamera yetu tu mu idéologie ya ile de bouche à bouche, parce que ni kuongea na tunataka tusikie mapropos kutoka kwa bandugu yetu kama banaweza kuwa barasta ama bezi kuwa barasta, mais banajua comportement ya barasta, banajua comportement ya bakristo. Juu tunaishi chez bote mu communauté moya. Siwezi kuwa rasta, mais mimi najua ndugu yangu anaweza kuwa rasta na kisha anajikomportaka. Ndugu yangu anaweza kuwa mkristo, anajua kisha anajikomportaka, na ndugu yangu anaweza kuwa muislamu, bichi na bichi na vinaendelea vile na tunaishi. Alors ndio maana tulipenda leo tusikie bandugu yetu banaishi aye mu communauté entre yabo. Jambo grand.
Jambo bro.
Kwa majina wanakuitaka tena nani?
Kwa majina wananiita Ara Jizo, wengine wananiita Arsene.
Arajizo njo ya bien parce que njo niko communément mu quartier. Alors Arajizo, nilikuwa natauliza, pardon kwa question yangu inaweza kuwa un peu ya mubaya, mais utani comprendre. Uko rasta ama uko mkristo ama uko mu dini gani?
En fait, mimi naweza kwambia que non, niko byote.
Explique.
Niko byote pourquoi? Parce que hakuna différence ya kusema seme rasta na Mkristo. Unaweza kuwa unajiita Mkristo, mais kumbe unajivalisha njo ngozi ya kondolo tu ya kujivicha matabia zenyewe unakuwa nazo. Pi rasta ni mtu mwenye anatafutaka amani na upendo fasi yote, na rasta ni mtu mwenye hapendaki vitu vya kwenda de gauche à droite.
Yeah. Merci. Mbele tuingie vraiment kinaganaga ndani mundani ya ndani ndani, ningelipenda kuwa utuexplique kama unaweza jua vraiment meaning ama vrai sens ya kukuwa rasta ama rastafari ni nini?
Rastafari, de ma part, Rastafari mie kumie akose un rasta ni mtu mwenye ampashwa kuwa kwanza créative, unakuwa responsable et puis unakuwa exécutive. C'est un rasta. Disant quoi? Que non, kila difficulté yenye unaweza face mu communauté na kote kwenye uko etake rasta, unapashwa kuwa pale juu ya assistance. Il faut présence yako inaonekana mkila kitu kenye kinakuwa sa shida ku fasi yote kwenye unaishi. C'est ça Rastafari.
Ouais. Njo ile grand Jizo anasema mko najisikilia. Na nitaka tena nijue vraiment juu mtu bamwite rasta akuwe rasta il faut afe nini? Juu donc bakuitike ke wewe uko rasta il faut faire nini ama uafishe nini?
Juu bakuite rasta, communément mimi naweza kwambia akose juu bakuite rasta, il faut kwanza unakuwa na vitu hivi viwili. Unakuwa mtu wa kupenda amani na unakuwa na upendo. Yeah.
Donc peace and love. Sasa tunaanza sikia mu quartier watu wanaongea ongea vichina vichi vya mbaya ya kusalia. Est-ce que vraiment kuvuta ganja noa mbare ama kukuwa na dreads inaweza fanya mtu akuwe rasta ama batu wanakomprenaka ile jina mubaya?
No, unajua kuko rasta mwenye iko no kaya, kuko rasta mwenye iko kaya na kuko mvuta ganja. Unaelewa? Unaangalia zile différence tatu. Kuko rasta no kaya, kuko rasta kaya na mvuta bangi. Ça veut dire que non, souvent unaendaka kutana bale wanaitiwa bavuta bangi njo wanaiwaka salire jina ba rasta. Mais quelqu'un mwenye anaitiwa mvuta bangi hautamkutaka hata siku moja kala na barasta. Utakutana tu iko kule ma désordre zake ma n'importe quoi. Mais nous les rasta tunakuwaka pale juste juu ya ku raisonner gisi ya kudévelopper kitu kikiko nouveau mu communauté yetu. C'est juste ça.
Ouais, merci. Na tukirudia vraiment sasa mutopiki yetu, vraiment selon wewe gisi unaonaka ba rasta, selon gisi unaonaka ba Kristo, bon juu unasema uko un peu de biote, donc unakuwa na notion mu kirasta, unakuwa na notion mu kikristo. Kati yabo tofauti gani ushaka pima pezi nyiko katikati ya rasta na mkristo?
Mais nikikwambia tofauti ya rasta na Mkristo ni hypocrisie. Bakristo ba mingi ni ba hypocrite. Chez barasta banayaka tu disqualifier disant que nous tunavutaka bangi, mais mimi naweza bambia que non, C'est pas tout ce qui entre dans la bouche de l'homme qui rend l'homme impur.
Merci.
Haiko juu mimi navuta bangi njo mimi nakuwa mubaya sana kushinda wewe mwenyewe ivutake. So tusikuwe na penda tufeni tuminimize batu na tubaribishe ma personnalité juu ya kukuwa na jiwazia que non, she tuko parfait. Personne n'est parfait dans le monde, c'est pour cela que non, mukristu na rasta bana différence, parce que rasta anaombaka na mukristu anaomba. Tu vois? Alors moi différence mimi naweza kwambia mimi nayo pale ni buchimbi.
Ouais. Merci, mimi natosha mu propos yako wengine question mbili yenye inaweza kuwa importante bien que sikuipanga mu programme. Unaongelea kitu wanaita hypocrisie na unatoka sema tena ingine neno moya hapa kusali. Njo ningependa niulize ba rasta wanasalaka Mungu gani, wanasaliaka kanisa gani, na Bakristo wanaombaka Mungu gani, juu make difference. Na ingine nitauliza, eske mu barasta vraiment mkwake bale unasema wachimbi, mwenzake anafitinia tu mwenzake, ama hapo ni ukikuwa rasta na uko perfect?
Ndio iko. Parce que utenda kutana uko rasta unawekeaka mwenzako roho mbaya na upendaki umwambie ule pale uko mchimbi. Mkristo naye unalamkiaka kila siku kanisa kuomba kuomba kuomba, lakini wengi wa kupana masumu mu quartier, ile yote ni hypocrisie. Uko naangalia. So kusali nayo yenyewe wanasema kusali. Rasta haiko kusema sema mgeto anakiaka sali, lakini rasta naye senya anakuwa keko na feel vyake, anakuwa keko meditation, iko na sali kivyake, na kuko rasta mwingine mwenye anatokaka nane nda mkanisa sawa sawa na wale wa Kristo. Ça veut dire qu'on est tous les mêmes.
Ouais. Merci vraiment kuna justifier bien na vraiment na bebi kuna tufuata na nyie kama mko na mot à dire par rapport na hii topic, msikosi na nyie kutia ma commentaire parce que nao itatufanya un peu hii émission iendelee bien. Nilikuwa natauliza sasa, tukiingia movie, tuingie sa moro movie yenye iko courante entre ba chrétien na ba rasta, bananjo wanakuwa na upendo vraiment, wanaonyeshaka upendo wazi wazi.
Mie au fait nitakwambia que non benye banaonyeshaka upendo wazi wazi ni ba rasta.
Expliquez.
Ni ba rasta pourquoi? Parce que Mukristo hawezi kuwa mkanisa kule ko naomba biko banaua huku mwizi atoke mkanisa ko naomba kimbie akuye asaidie ule mwizi basi muwe. Lakini rasta mimi ndakuwa mimi nikala hapa mgeto, mimi nasikia biko naua batu kule, mimi nakimbia mbio, mimi nenda saidia et ça aide. Alors tu vois, pale mimi ndakuwa niliintervenir avant que Mkristo atoke mkanisa, je serai déjà là. Ça veut dire kuko différence ya kwa kabisa na kuonesha ile kuonesha upendo, parce que upendo haikuwa kitu ya kusema mimi nakupenda, hapa mimi nioneshe njo upendo. Au si ça nous les rasta tunaoneshaka upendo ya mara moja, haiko vya kupita gauche à droite, parce que chez tunapenda justice. Na njo maisha yetu ya rasta ile.
Anakwambia ke parmi entre rasta na mukristu, rasta anaonyeshaka amour zaidi. Aseme kama bakristo habana upendo, mais anaonyesha amour zaidi, na mnasikia defense yake. Ndio ni vitu vinakuwaka. Kuna kuwaka mtu yuko na mubare ama yuko na fire na watu yuko mkanisa, mais abatakata kwa maboro, wanaweza ambia tu protocole gérer kwa bale basingie mkanisa. Mais rasta anakuonyesha kwamba des fois que tous les mtu mwenye ko pembeni yake faut intervenir, wanaonyesha ki blood bien que tulizaliwa matumbo mbalimbali, damu ni moya ya rouge. Anitasa uliza kuvyote vya unasema vya mzuri kubarasta, sa juu ya nini wanakuwa mal réputé kumba mingi, surtout hapa kwetu kwa Afrika? Ukikuwa rasta, ukikuwa na attitude ya barasta, unakuwa mal réputé. Kaboro mwa hivi akipotea mu quartier kama kukuma kalifata disparition ya 2 jours, mais katarudia troisième jour, mwile 2 jours tu ni rasta. Wanafaa hivi, huyu mtu alipigana ni rasta, wanafaa hivi, huyu nini na nini ni rasta. Unajustifie nini mwile propos?
Unajua que non mutu mwalikula maragi ya kuchacha anafanya nini? Ana haraka. Unaangalia sasa, shie tunakulaga kitu kenye tunasikiaga que non kiko important kwetu, mais jina yake gisi na sone na mawazo ya batu gisi na batumaka kuwaza que non soit rasta kishatumia kaboro yake anko anawaza que non iko na fly vitu vimwa vimwa hivi, pourtant que c'est pas ça. Njo inatumaka batu bankwa yo tu que non, ah, ule rasta tu ndio mwenye anaweza weza fa hivi, ule rasta tu ndio anaweza weza fa hivi, c'est pas ça. Et puis autre chose, kuko sabali benye habiko ba rasta tellement que non apigaka madrogue yake souvent, anakuya anapiga ka empafu mgeto, anadunda nenda naiba vitu vya batu kule, bale ndio bayaka salia jina ba rasta. C'est pour cela que non, pour l'instant shie kwanza tunakia kamata que non il faut tuangalie gisi ya kwanza kwa na maintenir wale ba rasta benye bankoka nele mafere ya vile mu quartier kukwa nenda salia jina ba rasta. Shipeke tutaangalia gisi tutafanya ma précaution yetu, puis tutakamata solution ya bien.
Merci, unaongea kitu moya ya maana na mimi na encourager ile kitu, mais ile ni wewe njo najua ile keni bale bitu barasta banikalaka nabo shi barasta juu na mesai niko rasta, niko mukristu, mais niko tunafa émission, niko mukristu, niko rasta, mimi niko katikati, sina point, niko napana mwangaza ku barasta ile ni kubarasta, tunajua ke huyu ni mwanakiaka tu anafili anaenda anakia anatia maboro anaenda me wa nje atakuona wewe naye atawazia mkoba moya. Sasa juu mtu adétermine ke huyu ni vrai rasta na huyu tu anaingiaka tu naye tu juu aribishe kichwa, mtu anaweza ba déterminer aye juu huyu abakie na respect yake ke huyu ni rasta, mais huyu acha niseme ni mvuta bangi, niseme wazi, huyu ni rasta, huyu ni mvuta bangi.
Je pense que non, rasta na mvuta bangi banayuaka jidifferencier mfaçon za kujicomporter kwanza.
Bon, hapana abo kumutu mutu mwamwe iko ignorant, juu tuko na besoin bale ba ignorant bache kutuignore.
Je pense que non, aspect physique na comportement ya mtu njo inaweza fundisha ule mtu kama rasta ni nani na mvuta bangi ni nani. Unaangalia paske tenda kutana tu kwanza, bon, mvuta bangi si ukimkutana mnjia atakuwa swate iko buchafu au swate biko banampiga. Mais rasta utamwona tu ni mtu mwapitaka tu makimya, mtu mwa wakupenda tu ma respect mwa hivi mquartier, apendake vitu vya matiraima, unaona njo kitu kenye mtu mwenye ko mzima sote kama apenda différencier nani rasta na nani mvuta bangi, anaweza kuwa anaangalia pale. Rasta ni mtu mwenye haizi kutana keno kuko mtu mwenye analemewa na kitu na yeko nakyo akijifungia yako. Naangalia rasta ni mtu mwenye anayua keno kila kitu kieko nakyo kia maana ni kia maana kwake na maana communauté mzima. Unaangalia sasa mtu ifo anakuwa anaangalia eske huyu ni rasta mwenye anaweza servir kesho au kesho yake maisha, au huyu ni mvuta bangi mwenye anaweza détruire wengine kesho maisha. C'est ça.
Merci, niko natosha tu ma question mu ma propos uko naongelea na nataka sema ingine mot clé mwanye mimi na bana tu mwaita communauté. Alors nitauliza rasta anasaidia nini mu communauté?
Rasta anasaidia nini mu communauté? Rasta anasaidia vya mingi mu communauté.
Explique.
Rasta de un, rasta c'est la paix. Rasta ni mpenda amani. Pourquoi? Kuko area yenye kuna kwaka ko barasta bakikuwa mwile area tu hautasikiaka kwa seme kunatoka ko makelele au vitu vya hivi na hivi, juu banakwaka biko bana yua tuke saa yote bale barasta bakijitokeza hapo batakamata manani batajire mbaya. Unaangalia ase natuma keno ile parti kwanza hapo bankwana nini na kimya. Unaangalia bali kwanza bankwana ile kimya ya kusema keno juu tunakuwa na barasta mu quartier sote, ndio maana batu ibake sote, ndio maana batoto bato bapiganake sote. Unaangalia ndio ile mimi nasema kwanza mu communauté. Et puis autre chose, rasta kuko sa vile hii makazi bansemaka masalongo batu batengeneze mwingine kwe propre. Ukiangalia majorité ba rasta njo bankwaka prêt bakujitolea ba kwanza. Oh, mtu alikufa hautakutanaga seme oh fulani njo alitoka barasta toujours njo bankwaka ba kwanza kwa intervention ya ville. Unaangalia oh mtu fulani sijue hivi na hivi barasta, oh tutaenda saidia watu fulani kupota barasta. Unaangalia c'est ile ni ma importance za mingi munini mu communauté, parce que tuko nafanya nini? Tuko naleta soutien yetu à partir ya bule bu manani bu mamungano yenye tuko nafanya, tuungane na batu benye banatuita juu ya kubasaidia kwa mashida fulani zenye biko nazo. C'est ça.
Ouais. Merci. Alors, mbele tumalize na wewe ndugu yangu Arajizo, ningelipenda na wewe lance basi message kubale batu banakamataka barasta mubaya na kubale banakonfondaka bafuta bangi na barasta ama na bale banawaziaka ke kukuwa mukristu njo kukuwa jirani yake na Mungu na kukuwa rasta maana rafiki yake na shetani. Alors un mot juu ya kudéfendre Rastafari.
Ningesema tu que non, un homme sage est un animal rare les jours de joie. Sasa mwenye ata comprendre ile neno ajue que non, chez barasta tuko trop sage, ndio maana hatukwake fasi ya luyenge. Sasa njo banakwambia que non, homme sage haizi patikana fasi koko fête ya makelele au ya banini. Et puis sa kama bankuwa kutana que non, mie minapoteaka sana mwingine seke niko fasi ya kimya.
Kama bananiona niko napita pita mwingine seke niko muluyenge, ça veut dire que no baanze kuwa na différencier mtu mwenyewe banonake ko na zurura zurura mapanda shuka, kama ni rasta kweli gisi banamonaka au kama ni mvuta bangi, na mie mwenyewe misionekanaki kama tunaweza kuwa sawa sawa. Bangalie ile, bangalie kwanza aspect physique ya mtu mwenyewe anajiita rasta na haiko hai, na aspect physique ya mtu mwenyewe anajiita rasta na ni rasta. Unaangalia na Bakristo nabo baache kwenda na confuse Mungu wengine kusema oh no, menjo naombaka sana, mimi nafaka nini. Usiombe sana na ukwake na wakati hata ukompatire ba voisin sometimes wakiwa mashida. Usiende na jikaza kwenda makanisa ukapatia batoto wa batu masumu jizake no wenjo Mkristo. Ifo sasa mkwe najua ke no huyu ni Mkristo anatombokaka tombokaka mu quartier, lakini yeye hakwake hypocrite. Kitu kenye kinamsemble kuwa kusema wazi anakisemaga pale direct na kinapata solution. Mais ule chrétien mwenye anasema na mama fulani tu aliniambia hivi, anabimezea kuroksha anza patia batoto wake masumu. Ile vraiment tujikaze sana, tupime kubadilisha matabia zetu na tupime kubadilisha mwangalio wetu na kudifférencier watu kabisa, itakuwa ya maana sana kujuana mzuri sana. Asante sana.
Ndio mbele nikupatie na wewe time ya kusalimia babro na bakusikie na wewe. Nilikuwa nataka tuuliza question moja tu hivi nyani kuya tu haikuwa mu programme na vene tu mu ideologie. Ayo nata kibaya kwa rasta.
Barasta nabo biko na madéfauts zabo, mais sijui kama niko pale juu ya kuzidétailler parce que kila mtu iko na défaut zake.
Surtout.
Peut y avoir aussi les miens. Alors pour que nianze détailler vyote, c'est trop difficile pour moi mec.
Tunasomaka Biblia, tunasema tunawasikiaka Yesu alikutana na Bambaraga ko Mbaraga tamwa aliliaka akamnaosha miguu akampanguza na manywele yake ya mashere mabichi na bichi akazikiwa pembeni ya mwizi. Unawaza mparcours ya Yesu mwele wakati yote alizaliwa na kufa na 33 ans akupitaka hata siku moja salimia ba maître barasta ama mwele wakati barasta bakuwa.
Bo na kama barasta balikuwaka mwile wakati anaweza hawezi kosa kupiga turu juu ukiangalia mapicha zake za 30 tupiga ma peace and love. Angalia, anaweza kutana hata alipiga turu mgero akapiga batipe ma peace and love akawabonga machensi. Naona tu peke antupiga kwa mapicha yake, aonake mapicha yake anakupiga ka peace and love. It means Jésus ni rasta man.
Ile ni selon we. Alors on a fini avec vous. Sijui kama unaweza kuwa na babro, bandugu, barafiki bakaribu na bambali unaweza penda usalimie kupitia City Cobra TV.
Ya, mie first of all big up City Cobra TV. La Maziwa Boys, big up sana kabisa. Big up big bro Jeff, big up my nigga DJ, big up Gedro Soja Boy and others. Big up to me also Ara Jizo and my family. Yeah, that is.
Ouais. Merci, mimi na profiter de l'occasion kuba présenter à hii concert yenye iko humanitaire itakuwa organisé ku terrain, kuingia kubwerere unakia na viato yako na utalipa 0 franc. Itakuwa le 30 novembre ya hii mwezi prochain ni tutaanza bientôt. Alors usikose wewe mtoto wa mama mwana kachaka unapendaka vitu vya bien kia wassiste musique aba mara hizi sura zoko naona ziko za chaka, koze zinatokea Nigeria, koze zinatokea Cameroon, koze zinatokea mbali. Alors kikose ile siku na rate niko nakuita mara mnasemaka vya share hii tunakutilia ni 0 franc kuingia na viato pale ku terrain na unaassiste kwa kila kitu. Usikose le 30. Toujours tu tuko nataka tujue différence iko katikati ya Rasta na Mokristo. Na ndio maana tuko natembeza micro yetu de bouche à bouche kuongea na babro yetu kujua utofauti iko pale kati ya Rasta na Mkristo. Jambo bro.
Jamu sana.
Kwa majina wanakuita nani bro?
Kwa majina naita Sisoko.
Masa Sisoko. Uko Rasta uko Mkristo?
Mimi niko Rasta.
Gisi uko Rasta. Mbele tuanze, nilikuwa napenda nijue Rastafari ni nini ama kukuwa Rasta ni nini?
Rastafari ama kwa Rasta inaomba tu upendo tu.
Upendo tu.
Ile tu.
Sasa juu mtu akuwe Rasta ifaa afe nini?
Juu mtu akuwe Rasta. Ifo kwanza anazogelea be wanakomalia mkirasta. Be wako na experience ya kirasta. So juu bamuexplique kirasta ni nini na kitu gani anapafanya juu akuwe mvile rasta nayo kamili.
Wawa. Tulisikia huku nje babro biko naongea tu ase Rasta ni mwetu anavuta kabangi ama ni mwiko na Madrid. Eske kukua Rasta ni kukua tu na Madrid ama ni kuvuta bangi?
So just unaona ile ni mawazo kwanza ya Kibabiloni kwanza, ile inatuma wanasema vile. Kuko duka ya kirasta, kuko rasta kaya na rasta no kaya.
Nasikia sasa rasta kaya ni ule mwenye ana iko kwanza na ile upendo wa rasta, kwa anakutana na rasta wanekala au wajene anapiga mapisi pisi anaenda. Na rasta vrai kaya, rasta kaya njo ule mwenye anabaka mano.
Sasa nilisikia unasema neno moja hivi kama njo Babylon. Babylon njo nani naye?
Babylon manake njo ule mwenye hana hata roho ya kirasta, iko iko tu manake hayo ginzi.
Iko iko. Sasa wewe kitu gani ushakona yenye inakuwa kasa vile difference ama utofauti katikati ya rasta na Mkristo?
Unaona rasta kwanza ni ule mwenye anakamilisha, anaeneza kwanza conditions za kirasta. Na Mkristo njo wale wanaendaka mukanisa, wako mukanisa mimi wako na mafitina hapo kwao. Unaona wakwambia heri murasta mwema kuliko Mkristo mvuguvugu.
Nani alisemaga vile?
Unaona ndio maana. Ah bo. So mwalisema ilisema vile ni nani? Ni Biblia, haiko mimi. Ni Biblia ndio nasema hivyo.
Kweli. Sasa katikati ya Mkristo tena na rasta, nani mwenye iko na upendo ya kweli anaonesha kama watu wote upendo ni wazi wazi?
Mkristo na rasta, mwiko na upendo ni murasta.
Juu ya nini?
Unajua nini? Rasta hawezi pita kwenye mtu anataka dai na iko na vichela feni na shini mwachia hata kula hata muogo. Na ule Mkristo anapaka iko na mamilioni na kamilioni mpale, anashilalia kwa yeye tu na bibi yake, hata ndugu yake akiwa mlombe hata kwa kitu kwa 1000 hawezi kumpatia. Unaona, sema sisi wa rasta tuko na kale ka upendo ka sheku sheku kwanza kupatiana juu tu ile kwanza kuchangia kwanza kitu nikala kumeza. Ile inaonyesha upendo wa nini? Yetu tuko na niko ba Kristo wenye hawezi kala fasi mwa baongea hapo kwao.
Sasa mimi na comprendre grand yangu. Yote wanaongea ndio ni vya mzuri. Mais kuna wala tu shida. Yote wanasema ndio. Mais batu tu bangaki na wanasemaka barasta mubaya mu quartier. Inatokea kana nini njoo barasta kila mtu aanze jua akijua kama wewe uko rasta ifo akuogope aanze kuonaona Mungu mwa hivi na juu ya nini?
So unaona kwa rasta wenye wanabaka ile manua zao, eh? Sana maliza ibae inamcontrol vibaya. Nasikia anaenda fanya mainitile mkartie yenye feni yenye eleweki. Na kwa ule rasta wewe sasa ule rasta wa bie bie bie. Mama apigaka boro yake anajiponda kimya. Nasikia ndio pale wanakupatia swali nini.
Sasa kukua rasta inasaidia nini mu communauté hapa Chaka? Kukua rasta inasaidia nini?
Kwa rasta inasaidia nini? Ndo grafe pale njo sio saka kama pa kujibia nini. Juu rasta ziko mkaza danger maneno za trozo unapasema unapa expliquer. Sasa ukaanza expliquer utajikuta unakia fine unakia sema na ngengo yangu paweza sema grand.
Tukiendelea tu sa vile wewe unaweza ambia nini wale watu wanasemaka barasta mababi wanawazaka kitu kipotea mu quartier ni rasta ama ni mwa hivi. Na kwa wenyewe walisema gisi tulisema ko ba bangi na ba rasta ube expliquer très bien ile juu batoshe mu nani mu ignorance.
Unaona sasa vile bana sema vile bana bavuta bangi asenjo ba mwizi. Mais ukakia kuvérifier sana mpaka kutana ba trop sana benye bavutake manwa. Ndio banafanya bakunya ile mapombe yao. Sasa wanafika kwa mabara wanakutana hawana kichele huko na vichele vyako na muima. Ile mafikiri ya kukosa kapombe na anasema ngwana mimi nende kwa kaboro fulani nikauzishe juu na mimi kesho ni muhimu kwa boro wangu. Ni rasta yana ya sana sasa tafika mgeto mweta atabaini wapo voix normale kama kawaida anatoka mwana na shida.
Sisoko. Ndio Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Mbali wanafunzi 12 nani alikuwa rasta?
Malikuwa rasta ni Petro.
Nani?
Petro.
Jua nini?
Petro ndio fournisseur wa vibanga.
Wewe ulijua kanyo fournisseur wa vibanga.
Na Biblia inasema grand. Biblia inasema tunakafuatilia Biblia sana unapasikia hata mitume wa true wa Yesu wenye walikuwa wanafanyaka ile majari.
Sasa kumutu mwenye hawezi jua tofautisha rasta na mwenye iko rasta na mvuta bangi, anaweza fanya nini jua ajue kama huyu ndio rasta na huyu ni mvuta bangi? Juu mtu ajue kwa mbali tu anaweza fanya nini?
Grand, unaona kwanza ko différent trop na pale semea pale. Juu kama unapenda wewe ni mvuta bangi au wewe uko mvuta bangi. Il faut kwanza uanze tumikisha science ya trop. Unasikia? Pale sasa ndio unapaa nini? Kama uko na raisonnement tu unapaa fika unasema huyu mimi namuona huyu ni mvuta bangi au huyu yuko mvuta bangi, mimi tunai anajistaka tu ni rasta ni rasta ni rasta. Japo na hayo nini rome hayo lore za kirasta grand.
Wa, merci Sisoko, tunashukuru ku Unatuambia sijui kama unaweza kuwa na babro barafiki bakusalimia kupitia City Cobra TV, unaweza basalimia itawafikia.
Rangu mimi wa pili yangu niko nabo ni batro mimi na pa salimia ni wawili watatu. Nasalimia kwanza pili yangu Gift hapa Tambaviniga, na pili yangu Erike pale Tambaviniga, na pili yangu Mapendo hapa Buke.
Wow. Yeah, merci na mimi natafuta kwa na mimi nijue ni kweli. Sino acha Mungu akubariki tena kwa journée ya leo Sisoko. Yes, watazamaji wapenzi wa City Cobra TV, mwa ile letu idéologie, mwa ile letu cadre ya de bouche à bouche, na leo de bouche à bouche tatembelea ba master ba trop na kujua difference gani ama utofauti gani iko katikati ya Rasta na Mkristo. Ndio maana tuko nasikia masauti kutoka kwa bandugu yetu na naye selon yeye na anawazaka nini kama na anaonaka nini. Jambo gra.
Sawa, safi, habari.
Salama, usalama upo.
Nipo fresh.
Ya, kwa majina wanakuitaka nani brother?
Kwa majina naitwa Raisan Baby. Yapo.
Unafanya mziki, unafanya kazi gani?
Yes, music nafanya na kila kazi nafanya, iwe jembe, iwe kila kitu nafanya.
Asante. Sasa leo tuko naongelea topic na wasema utofauti gani yenye iko katikati ya Rasta na Mkristo. Lakini mbele nianzie niingie ndani, ningekuuliza unaweza kuona neno kuhusu Rasta ama Rastafari?
Hiyo naiona kwa sababu si unajua si wa Rasta. Sometimes mtu anakujaga, unatoka ulipotoka, unakuja unapoa geto, unatuliza mafikiri. Sometimes vitu kama hivi unakuja unatuliza mafikiri, una enjoy kidogo. Ndio tofauti naona hiyo kabisa, na ndio hiyo cha nguvu ndio chenye nimeona kabisa.
Sasa nikuulize tena, juu mtu akuwe Rasta aitwe Rasta anapasha fanya nini ama vinakuwa kae juu mtu akuwe Rasta?
So kuwa Rasta ni kuzogelea wenzako wa Rasta, na ndo ukizogelea wenzako wa Rasta ndo watakupa vitu vingi, mashauri namna ya kuingia kwa chama. Unaingia kwa chama na unadili nao vitu kama hivyo. Na unaiga mambo mengi sana. Yeah.
Sasa kuko nilisikia banasema se mtu mwenye anakuwaka na madred samie ama mtu mwenye anavuta ganja njo Rasta. Sasa kukuwa Rasta ni kuvuta ganja, ni kukuwa na dread, ama kukuwa Rasta ni kukuwa tu Rasta?
Hapana, wanadanganya. Kuwa Rasta sio kusema kufili ganja wala kufanya vitu sijui kama kuchili makakula sijui. Hapana, Rasta ni roho. Rasta ni roho, kuishi na watu vizuri, kuongea na watu vizuri, ndo Rasta huyo.
Sasa inatokea wapi watu mkartie bakwe nasema ke kakitu kakipotea ama kitu inakosekana mkartie, wanasema ke ni ule Rasta njo mwenye aliiba, ni ule Rasta njo mwenye alibeba. Eske Rasta ni mtu mwenye anapasha fanya vile?
Hapana. Unajua Rasta sio mtu wa kufanya hivyo, hapana. Rasta ni mtu wa kuishi na watu. So ndio wapo madreads wa kufanya vitu tofauti, wanafanya wizi wapo, lakini sio wote, hapana. Sio wote, hapana. Lakini chenye mimi nimejua ngambo yangu mimi, Rasta ni kuwasiliana na watu vizuri, kuongea na watu vizuri, kusalimu pia. Hata ukiwa na msini mfukoni unaweza saidia vile. Ndio Rasta.
Sasa tunajua ke Mkristo anasalia kukanisa na Rasta sasa naye anasaliaka wapi? Ama naye anasaliaka tu Mungu mwenye Bakristo wanaombaka?
Mungu, huyu Mungu mmoja aliye juu mbinguni ndio mwenye najua mimi Rasta.
Kisha unaendaka muombea wapi?
Kanisani.
Na wewe Rasta unaendaka mkanisa?
Ndio naendaga kanisani
Inaruhusu Rasta ende mkanisa?
sana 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 sana, ndio.
Kivipi?
Kivipi? Kumwomba Mungu, kwa sababu najua kila kitu hapo duniani, hapo ulimwenguni kipo chini ya Mungu. Hata majini nayo ipo chini ya Mungu.
Sasa barasta kwenye wanaendaka kila siku kila saa unakutana kama sasa vala propre shari pase kaboro yake unzaenda mkanisa maenda mu rendezvous.
Yeah.
Meko kwa nenda kule wanapaita wapi?
Wapi?
Huko kwenye barasta wanaendaka kutanana wanapaitaka wapi?
So upo wanapoita ghetto kama ghetto. Ghetto ni fasi ya kwenda pumzikia mafikiri. Ni fasi, ni place ya kwenda sikiliza mambo mengi sana.
Sasa John balipaita ghetto, bange paita vingine bange tata sasa vile bakaita tu ghetto.
So, ndio gizi ilivyopangwa na hiyo jina ilitoka ngambo za juu sana na ilitokea mbali sana.
Sasa tukiingia ndani ya topic yetu, kati ya Murasta na Mkristo, nani mrema anaonesha ka upendo wazi wazi?
Kweli siwezi nikadanganya, Rasta.
Kwa sababu rasta ni mtu mwenye huruma. Rasta ni mtu wa kuongea na mtu vizuri. Unaweza ona kila muda, unaweza kila siku unaweza enda kanisani, lakini hakuna kitu ambacho unaweza fanya. Unaweza enda kanisani kila siku, every day, every day unaweza kwenda kanisani. Lakini unafanya vitu tofauti sana, unaua, unafanya vitu vingi sana.
Sa rasta yeye haizi ua, rasta yeye haizi fanya mbaya.
Hapana, rasta sio mtu wa kumwanga damu. Rasta ni mtu wa kuvaa vizuri safi. Rasta sio mtu wa kuchelewa chelewa nje mno. Hapana, hairuhusiwi kwetu.
Sasa vitu viko unaongea saa hii, unaongea ni vizuri. Sasa juu ya nini mkartier batu banakomprenaka tu mubaya ke ule ni rasta, bakijua kama wewe uko rasta, batu yote deja banachukia, banajua ke maboro zikipotea mkartier ni wewe, maana reputation ya mubaya ni wewe. Juu ya nini sasa na wakati ni wewe uko unaongea uko unasema rasta ni mtu wa bien, ni mtu anakuwa hivi, anakuwa hivi na hivi.
Unajua population watu kama watu wamekwisha tuharibishia jina sana. Wametuharibishia jina sana. Jua na ukisikia tu rasta, jina ya rasta kwanza wakisikia hivyo pale mara moja wanajua kama huyu ni mwizi. Lakini sio hivyo. Wakisikia rasta, jua huyu ni muuaji, lakini sio hivyo, hapana.
Sasa ndio kitu sasa tunafikia kwa point sasa, kitu gani kinatenganisha sasa rasta na Mkristo? Kinawatenganisha, kinawatofautisha.
Kitu ambacho kinawatenganisha kwa kweli rasta na Mkristo. Hapo naweza kuambia rasta kwa sababu sio muda wake mwingi sana na umalizia getoni. Ndio kitu ambacho kinafanya nini? Kinawatenganisha kidogo, kwa sababu Mkristo yeye muda wake ndio kila siku anaingia kanisani, yeye anaona hicho ndio kitu cha muhimu sana, alafu anaona mtu wa kuingia getoni anamfanya mtu, anamchukulia mtu mbaya sana, mtu ana akili, ni muuaji, anamfikiria vitu vingi sana.
Nitauliza sasa kungambo tu ya kirasta. Kule mtu batu wanaingia ghetto. Nilisikia kwa ndugu wetu mwama alitoka sema kuna kwa rasta na mvuta bangi. Na wewe unaelewa ile kitu bien. Kuko mrasta na mvuta bangi. Pale alitaka amaanishe nini?
Ndo rasta, tofauti ya rasta na mvuta bangi. Mvuta bangi ndo mtu ambaye anaenda na ua, huyu ni mvuta bangi. Mtu ambaye anakutana watu sijui kama mtaani, wanasimama, wanafanya shughuli zao, anaanza kufanya vibaya na watusi, anafanya vibaya, anazingua, anapiga. Huyu ni mvuta bangi sasa, sio rasta, hapana.
Cha mrasta.
Rasta ni mtu wa kuconnect na watu vizuri, wa kuongea na watu vizuri, ndo rasta huyu sasa.
Yeah. Sasa rasta anasaidia nini community? Rasta anasaidia nini ama kivipi community? Ama kukua rasta inasaidia kivipi community?
Leo ndo mwanzo nilivyosema rasta ni roho. Rasta ni mtu ambaye anafanya vitu tofauti sana. Leo ukienda chunguza vizuri, wana muziki inafanywa na rasta. Sinema, hizo sinema ambazo tunafuata tunafollow ni rasta. Ndio maana rasta ni mtu anafanya vitu tofauti sana, tena anafanya vitu vya ajabu vya kushangaza.
Ndio.
Ndio rasta huyo.
Yeah. Kabla ya kumaliza nitaka niulize, ushasema mazuri ya barasta na ukaonesha Wakristu hivi na bon selon we. Sasa mrasta ana hata kosa yoyote?
Si unajua kosa hii inaweza kuwa, si unajua binadamu lazima uwe na kosa. Hauwezi ukasema mimi ndo mimi nimeshindikana, mimi ndo nafanya mema. Pana, binadamu lazima ufanye nini? Lazima utakosa. Lazima utakosa, upo malaika pana. Lazima kosa inaweza kuwa.
Ndio. Sasa kosa gani yenye wewe ushakaona ya barasta bana zoea kuwa nayo?
Kosa wa rasta ambao wanakuwa nayo. Si unajua kosa mtu anaweza jitokeza akafanya kosa tu bila kujua sometimes. Pengine anaweza fanya, unajua binadamu tu. Lazima afanye kosa. Kosa lazima itafanyika kwa sababu ni binadamu. Haipo malaika, ndio.
Yeah. Sasa niko na nyingine swali tu moja hivi, sio ya kawaida lakini nataka niulize. Sisi tulisomaka mu Biblia kama Yesu alikutanaka na bambaraga, kwa mbaraga maliliaka, akamnausha migulu na manywele yake. Ulisikia kana wako ile parti ya Biblia?
Hiyo party. Yesu akafanya nini aka?
Yesu alikuwa na mtume yake, alinaka tembea fasi mwa hivi. Mbaraga mwali kiaka kalia kwa migulu yake, machozi kampanguza migulu, akampanguza naye na mameshe na manini, na waka Biblia. Na saa katakaka kufa kumsalaba akamtundikaka katikati ya yeye alikuwa katikati huko mulozi Huku mwizi. Sasa na alikufa na miaka 33. Kwa hiyo wakati yote aliishi duniani, unawaza kukutana hata na barasta ama ile wakati barasta bakukuwaka?
Hiyo muda nadhani rasta alikuwa. Kwa sababu rasta ni mtu mwenye alianza tangu.
Sana nani ndio mwenye alicreate Rastafari?
Yeah, mwenye alicreate Rastafari. Mimi naweza sema kama anaweza kuwa Bob Marley. Yep.
Ya, asante. Kwanza tunamaliza na wewe, sijui kama unaweza kuwa na bandugu marafiki wa kusalimia kupitia City Cobra TV.
Yapo marafiki, mashabiki wapo. Mashabiki wapo. Na msalimu bro wangu anaitwa Boy Lava za kwetu. Nampa salamu. Nampa salamu wa bro wangu wengi, nawapa salamu. Two Tracks upo. Nawapa salamu kabisa. Mabro wangu Pacific, bro wangu Director nampa salamu. Bro wangu Campus nampa salamu. Wengi wengi zaidi, wengi sana. Nawapa salamu.
Yeah.
Ambao wananisikia hupo nje.
Yeah. Na sisi tunakusalimia sana, tunakupenda, tunashukuru tena kwa muda na wakati yote unatupatia.
Yep.
Yeah, acha basi Mungu a bless.
Yep, nashukuru.
Easy.